Tukera, huu ni mwaka wa 100 sasa, kwa sababu nikisema kwamba ni siku 10, ni miaka miwili au mitatu inakuwa ni uongo. Huu ni mwaka wa 8 sasa. Bei ya vyakula kwanza imeparaganyika kutokana hapa kisiwa chetu cha Konde na Unguja. Kwa kweli hali tulivyoiona na tulivyoahidiwa mwanzo na kiongozi Mheshimiwa Dr. Mwinyi ambaye ni rais wetu wa nchi ya Unguja na Pemba, alituambia katika madaraka yake yeye atakapokaa mchele hatutoununua sie shilingi 3,400, hatufiki bei hiyo. Alisema kwamba tutakwenda mpaka mchele shilingi 2,000, 1,400. Lakini sasa tukiangalia hili pembe ambalo kwa tulikuwa tukiangalia ni chakula cha wanyonge, hili sasa sisi tunauziwa shilingi 2,000. Mwingine unakwenda unaambiwa bwana mchele ni shilingi 2,200 kwa kilo. Na nilishasema kwamba mnyonge wa chini hana kitu ndani ya nyumba, basi ana watoto 35 kwende ya mbele. Hebu tuambieni, kuna mafukara na mafakiri na maskini. Unayemkomoa ni tajiri au ni huyu fukara na maskini na fakiri? Unayemkomoa ni fakiri na fukara na maskini. Ina maana hawa ndio wingi kuliko matajiri. Kwa hiyo tulikuwa tukiomba kwanza bei za mchele. Hatuwezi kuwapelekea watu wa masoko moja kwa moja. Watu wa masoko tukisema moja kwa moja si kweli. Na wafanya biashara ndogo ndogo nao wanachangia kuongeza bidhaa zao wenyewe. Kwa sababu tumeenda hapa mchele twaununua kilo shilingi 2,200 pembe. Tumekwenda sukari twainunua kilo shilingi 2,200. Hizi bei kwa kweli zinatukwaza kwa sie wanyonge. Na zaidi ya mafuta, mafuta ya aina yote kuanzia ya taa hadi ya kula yako juu kwa kiwango cha 100%. Tukisema 50 ni uongo. Tuko juu, bei ya mafuta na vyakula ziko juu 100%. Kwa hiyo ilikuwa tukiomba wakati huu tunapochukuliwa kwenye maelezo kuhusiana na wanyonge na mafukara na mafakiri, ilikuwa nao wawekewe sekta zao, watu wa masoko waingie kama hivi, ili na sisi kutupatia hizi bei za nafuu za chini. Hali yetu ni duni. Watu wa masoko bidhaa zimepanda masoko, zinakouzwa vyakula kwenye masoko. Lakini mtu wa masoko juzi alipanda kule bungeni, alieleza hali halisi ya mchele ulivyo. Konde inakuwa wajichukulia wenye wao bei zao za madukani. Hii ndio hali halisi. Wauza maduka wote wanajitanulia wenyewe biashara zao. Isitoshe, mchele hili pembe, kama tutapigiwa interview sasa, mchele mwingi Konde utachukuliwa ni mbovu. Kuna baadhi ya maduka yanatutilia pembe bovu bovu, lile waliosha basi mbora uchukue tope za chanjazi na afadhali. Na haya maduka hatutaki kuyataja ni duka gani na gani, lakini tulikuwa tukiomba wafanyabiashara hawa malahai watuondolee mchele mbovu.